Atachukua mimba naye atamzaa mwana. Tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana. Tazama bikira amechukua mimba, naye atamzaa mwana, naye atamwita jina Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Utabiri wake Nabii Isaya karibu utatimia, ambapo dunia nzima ipo katika subira kuu ya kumsubiri mwana wa Mungu aweze kuzaliwa. Manabii wa kale walitabiri tukio hili kwa takriban miaka 4000. Vizazi vilipita, vizazi viliteketea bila kuliona tukio hili la kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Hiki ni kipindi cha Christmas Carols, nyimbo za zamani kabisa zikiimbwa kwa kila lugha, kwa kila kabila na kwa kila taifa. Nyimbo hizi ni mashuhuri duniani zikijulikana kwa jina la Christmas Carols, zikiimbwa kwa kila lugha, kwa kila kabila hapa duniani. Na walio kwanza kuziimba nyimbo hizi ni kundi kubwa la waimbaji kutoka Marekani kutoka juu mbinguni, wakijulikana kwa jina la kundi la malaika. Walikuwa kina makerubi na maserafi wakiimba wakisema, mtukufu ni Mungu juu mbinguni na amani ni duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki hapa studio, nikiwa nashirikiana napiga picha Nicholas Mbaga. Kwenye chumba cha sauti studio sauti amekaa dada mrembo kabisa anajulikana kwa jina la Betha Kimario. Ndio kwa pamoja tumeshikamana kuletea Christmas Carols, nyimbo za kale za kitamaduni cha kikanisa. Basi hivi sasa ni wakaribisha waimbaji kutoka Marekani anajulikana kwa jina la kundi kubwa la waimbaji ambao ni Tabernacle Choir. Hawa wanakuja na wimbo mzuri kabisa, wanasema from heaven on high for you this day a child is born. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Utaona wimbo huu ukiimbwa vizuri kabisa. Watafuatia na wimbo mwingine utakaofuatia ni wimbo unasema Home for Holidays. Nyumbani jamani, mapumziko nyumbani. Vipi Christmas hii mnaenda nyumbani eh? Mlioko mjini vipi nyumbani, mnaenda kusherehekea Christmas nyumbani wapi? Basi nakwambia Home for Holidays ni wakati wa kwenda nyumbani huko mlikozaliwa. Asili yenu ni wapi? Fungeni safari. Hamjaona akina bibi kwa miaka mingi, hamjaona mama zenu waliowazaa kwa miaka mingi, ndugu zenu wapelekeni tena zawadi, msiende mikono mitupu. Wapelekeni zawadi za Krismasi wakati kama huu ambapo dunia inamsubiri mfalme. Ni wakati wa kwenda kula Christmas pamoja na familia. Waimbaji ni Tabernacle Choir. Tabernacle Choir ndio wana nyimbo nzuri na za kale, ndio hao nilizo nazo nyingi za kwao. Wanakuja na wimbo huu, utaona wanaume kama wanne hivi wamesimama wakiimba wakisema Ven Veni Emmanuel kwa sauti tamu ya kitamaduni cha kikanisa. Hebu niwaachie waimbaji hawa wakiimba wimbo huu wa furaha ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa dunia, dunia ikiwa katika subira kubwa ya kumpokea mfalme.
Captivum solve Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei filio, gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni, o Iesse virgula, ex hostis tuos ungula, despectu tuos Tartari, deducet antro baratri. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni, veni, o oriens, solare nos adveniens, noctis tenebras, irasque noctis tenebras, gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Veni clavis Davidica, regnare clude caelica, fac iter tutum superum, et claude vias inferum. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel. Gaude, gaude, Emmanuel nascetur pro te Israel.
Hakika nyimbo nzuri nzuri za Krismasi zikiwa zimeimbwa kwa karne nyingi kabisa. Ukumbuke tu kwamba mtazamaji, dunia nzima ipo katika kumsubiri Masia. Tupo katika majilio, tupo katika kumsubiri Masia aweze kuzaliwa duniani aje kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Mimi na wewe tumetenda dhambi na wote tunahitaji toba. Kumbe basi ni wakati wa kusafisha nyumba ya roho. Nyumba yako ya roho na nyumba yangu ya roho niisafishe, ili Yesu atakapozaliwa asikute wageni wamejaa katika nyumba ya roho. Afadhali wakute wageni wamejaa katika nyumba yako ya kawaida unayoishi humo, lakini si nyumba ya roho. Yesu apate nafasi ya kuweza kuzaliwa. Ni wakati wa kusafiri kwenda kutembelea familia. Ni wakati wa kutoa zawadi kwa maskini, ni wakati wa kufanya matendo mema, ni wakati vile vile wa kupamba nyumba yako. Ule mti wa Krismasi uko wapi? Yale maua ya Krismasi yako wapi? Hebu sasa safisha sebule yako, pamba mti wa Krismasi pale, weka maua pale hivi, mpaka nje kule pamba taa zile za kumitamita hivi, weka pale Ule ndio uhai wa Krismasi. Hicho ndicho kitamaduni cha kikanisa. Hodi Wachunga, Hodi Wachunga ni wimbo utaona hivi punde ukiimbwa na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kweli alifanya kazi nzuri sana katika kuimba wimbo huu wa Hodi Wachunga ambao ni karo ya Kitanzania ambayo imevuma kwa miaka mingi hapa Afrika Mashariki. Wimbo mwingine kutoka Tabernacle Choir kutoka Salt Lake City kule Marekani, wanakuja na wimbo wanasema Sing Choirs of Angels. Sing Choirs of Angels. Wimbo kwaya za malaika hizo, utaweza kuona jinsi gani, utaweza kusimulia wimbo una hadithi nzuri sana kuhusiana na hiyo kwaya, jinsi gani imeanza kuimba. Miaka mingi imeanza kuimba hiyo kwaya toka karne ya 19 mpaka leo bado wanaimba, wameziona Christmas nyingi. Basi utakapoona wimbo utaweza kuona nini hasa wameweza kukuambia katika wimbo huo wa Sing Choirs of Angels. Mbali kule nasikia wimbo huu utatoka katikati mwa nchi ya Tanzania. Makao makuu ya Tanzania ni wapi? Dodoma pale. Watu wanahamia Dodoma. Nakwambia na uimbaji wako hapo Dodoma, na si wengine wanajulikana kwa jina la kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Wataingia hewani na wimbo unaojulikana kwa jina Mbali Kule Nasikia Malaika. Nisimalize, huo ndio wenyewe wako hapa. Nakwambia leo ni siku ya kubarikiwa kwako. Christmas inakuja. Hakikisha unapamba nyumba ya roho, unapamba nyumba, unaishi na familia yako, unaipamba familia, unapamba na watu wote. Hakika najua Christmas hii itakuwa ni ya pekee na ya ajabu.
Hakika mtazamaji, wimbo huu ulioimbwa na kundi kubwa la waimbaji kutoka pale katikati ya mji wa Dodoma, wakijulikana kwa jina la Kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, unaleta msisimko sana, unanikumbusha Christmas nilipokuwa na miaka kama 10 hivi, miaka 7 hivi. Nakumbuka Christmas zamani tuko na wazazi kipindi hicho, tuko kati vijijini huko, sasa tuko porini kabisa. Mkesha wa Christmas ule tunatoka kwenye milima na mapori, lakini tuko tunaimba wimbo huu, tunafurahi kabisa na hatukujali hata wanyama wakali. Tazama, ilikuwa ni kipindi cha ajabu kabisa cha Krismasi. Baada ya kutazama waimbaji hawa, hivi sasa nawaachilia waimbaji kutoka Marekani. Hao ndio wenye nyimbo nyingi. Waimbaji hawa wanajulikana kwa jina la Tabernacle Choir kutoka Salt Lake City kule Marekani. Wanakuja na wimbo unasema Silent Night. Silent Night ni wimbo wa zamani sana na una hadithi ndefu. Wimbo huu wa Silent Night, mtazamaji wangu, utaleta utukufu, utakukumbusha Christmas za zamani, utakukumbusha kitu fulani katika Christmas ya mwaka huu unataka ufanye nini. Baadaye ya kutazama wimbo huu wa Silent Night, utaona wimbo wa Joy to the World, furaha kuu. Joy to the World ni wimbo ambao unaimbwa na dunia nzima, kwa kila lugha, kwa kila kabila, hata kwa lugha ya Kiswahili unaimbwa. Vile vile utaweza kuona Wanderers Christmas, wataimba tena wenyewe hao Tabernacle Choir nyimbo nzuri za Christmas. Watasema Silent Night, Holy Night. Na nyimbo hizi wenzetu wanapoziimba huwa hawatumii hata vyombo vya muziki, vinakuwa vinapunguzwa. Ile kucheza cheza hakupo kabisa. Nyimbo ni za utulivu sana. Nyimbo hizi ni za kitamaduni cha kikanisa, zinakuwa na msisimko wa aina yake. Tuweze kuwatazama.
So tender and mild, sleep in the heavenly peace. Sleep in heavenly peace. O Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus Lord, at thy birth. Jesus Lord, at thy birth. Jesus Lord, at thy birth. O holy night.
Ladies and gentlemen, please welcome singing sensation David Archuleta.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. And wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.
Hakika mtazamaji, niko hapa studio kukuletea furaha kuu ambapo tunaambiwa kwamba Masia karibu atazaliwa. Ni wakati wako, ni wakati wangu kutayarisha nyumba ya roho iwe safi, ili atakapokuja mwana wa Mungu, atakapozaliwa akute nyumba yangu hajalala mgeni yeyote, ili apate nafasi Masia wangu kulala katika nyumba ya roho yangu. Ni wakati wa kuandaa nyumba yako ya mwili, nyumba hiyo unaolala wewe kwa sababu ya mwili, kupamba nyumba, kupamba mti wa Krismasi, kupamba zile taa, kuweka picha mbalimbali za Krismasi. Ni wakati mzuri kabisa, na ni wakati kama nilivyokutanawisha hapo awali kwamba kutoa zawadi kwa maskini, kwa wale ambao hawana uwezo. Toa zawadi, umejaliwa mali, mtumikie Mungu kwa mali zako. Mimi hapa studio namtumikia Mungu kwa kipaji changu, na wewe unabarikiwa kweli. Hayo sinakuletea furaha kutoka juu mbinguni, na mimi ndio maana hapa studio nimechangamka kukuletea furaha hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Karibu atashuka mwana wa Mungu kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Tabernacle Choir wanaingia hewani.
Jongeni, jongeni kwa Bethlehem. Tu, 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 tu. Hakika ni msimu wa furaha, ni msimu wa kumsubiri Masia aweze kuzaliwa duniani. Masia karibu anakuja. Jamani, jiandaeni na watangazia habari hizi ya kuwa Masia anakuja kuja kuikomboa dunia hii. Tunaambiwa kuwa haijulikani atakuja saa ngapi. Itakuwa ni asubuhi, haijulikani. Itakuwa ni mchana, haijulikani. Itakuwa ni jioni, haijulikani. Itakuwa ni usiku wa manane, haijulikani. Tunaambiwa tukeshe kama mlinzi akeshavyo akingojea asubuhi, ili mwizi asije akamkuta amelala naye akaiba. Angalia sana usije ukalala usingizi ukaondoka. Sijui utaondokea wapi, lakini heri yako na heri yangu kama Bwana atazaliwa, atakuja saa ile ambapo mimi nitakuwa nimekesha. Na kufikia hapo ndo niseme nimefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha Christmas Carols, nyimbo za kitamaduni cha kanisa ambazo huimbwa na dunia nzima kwa kila lugha, kwa kila kabila, kwa kila taifa. Zote hizo nyimbo zinaimbwa. Na nyimbo hizi, uzuri wa nyimbo hizi, hata kama unaimbwa kwa lugha ya Kiingereza, ukisikia mbali joy to the world, unasikia oh, furaha yani unaweza kupata nini kinaimbwa, unaweza kuelewa tu nini kinaimbwa. Unajua kwamba huu wimbo kama anaimba ni Jongeni wa Kristo. Oh come all ye faithful. Unajua kwamba huyu ni Jongeni wa Kristo. Kwa hiyo hizi nyimbo zinaleta tafsiri mbalimbali, na unaposikia tunajua huu ni usiku mtakatifu, Silent Night, usiku mtakatifu. Ninawatakia maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli. Christmas ya mwaka huu basi iwe ni Christmas yenye tuisherehekee Christmas kwenye ya furaha kubwa izidi ya mwaka jana. Mungu ametutoa tuko hai, basi tuweze kusherehekea na kufanya maandalizi ya pekee kabisa ya kumpokea mwana wa Mungu aweze kuzaliwa katika maisha yetu. Naitwa Festus Makerubi. Hapa studio nilikuwa nimeshirikiana mpiga picha Nicolaus Mbaga, kadhalika fundi sauti studio sauti yangu kisikia na cheka na kayamba hii. Yupo dada mrembo kabisa anacheka mwenyewe hapa, namuona Betha Kimario. Betha, vipi umejiandaje na Krismasi? Sidhani kama nasikika huko. Natakia Christmas njema.